Julai 17, 2025, habari za kushambuliwa kanisa la Kikatoliki la Holy Family huko Gaza liliutikisa ulimwengu na kuwashtua watu wengi, huku wengine wakiona ajabu kuwa asilimia 8 ya Wapalestina ni Wakristo, kwani kabla ya hapo walijua kuwa Wapalestina wote ni waumini wa dini ya Kiislamu. Lingine lilikuwa ni simu ya Netanyahu kwa Papa kumwomba msamaha akisema kuwa shambulizi hilo halikukusudiwa na lilitokea kwa bahati mbaya. Lakini katika hotuba ya misa ya Jumapili ya jana, Papa Leo alilaani vikali mauaji ya Israeli dhidi ya Wapalestina, na asitosheke na hilo tu, akasisitiza suala hili katika posti zake alizozituma katika mtandao wa X. Hasira ya Papa Leo inaweka wazi kama wasemavyo wahenga, kosa si kosa, kurudia kosa ndo kosa. Huenda tukamsamehe Netanyahu ikiwa ndiyo mara ya kwanza kushambulia kanisa la Mungu. Kuanzia Oktoba mwaka wa 2023, jeshi vamizi la utawala wa Kizayuni limevamia makanisa yote yaliyoko Gaza na mengi yaliyoko kusini mwa Lebanoni, sehemu ambayo jamii ya Wapalestina wa Lebanoni, wengi wao waumini wa Kikristo, walikwenda kutafuta hifadhi baada ya nyumba zao kuvamiwa. Katika ukanda wa Gaza mwezi Oktoba tarehe 19, 2023, kanisa la Mtukufu Porphyrius ambalo ni mojawapo ya makanisa ya awali kabisa, baadhi wanasema ndilo kanisa la tano kuwahi kujengwa duniani katika mwaka wa 425. Kanisa hili lilishambuliwa kwa ndege za jeshi vamizi la Israel na watu 18 kuuawa papo hapo, wengi wao wakiwa ni watoto na wanawake. Hii ilikuwa ni trela tu na muvi yenyewe ilikuwepo njiani. Kanisa la Katoliki la Holy Family lilishambuliwa juzi kwa mara ya pili. Mwezi Disemba mwaka 2023, walenga shabaha wa jeshi la Kizayuni waliwaua wanawake wawili waliokuwa ndani ya kanisa hilo, huku mwezi wa saba mwaka huu jeshi hilo likaamua kuvamia kwa vifaru na kuwaua watu wasiopungua watatu pamoja na kuwajeruhi wengi akiwemo padri wa parokia hiyo. Katika eneo lote la Gaza, maeneo ya Kikristo yasiyopungua manane yakiwemo makanisa, shule, hospitali yameshambuliwa. Kuanzia shambulizi la kikatili katika hospitali ya kanisa la Kianglikana la Al Ahli ambapo jeshi vamizi la Israeli liliua zaidi ya watu 100, kisha kubomolewa na kuharibiwa kabisa kanisa la Kibaptisti la Gaza Desemba mwaka 2023, alafu pia kushambuliwa mara tatu na kuharibiwa kabisa kwa kanisa la kimishonari Disemba mwaka huo huo. Mpaka sasa maeneo 13 ya Kikristo yamevamiwa kwa uchache, Wakristo wasiopungua 30 wameuawa. Jamii ndogo ya Wakristo ambayo ni asilimia 2 tu ya Wapalestina wanalilia hifadhi yao iliyoharibiwa. Dunia inaangalia, lakini swali ni je, haki itapatikana?